Tuna kituo cha huduma kwa mteja tunaita call center. Kuna namba, na hii namba tuwahakikishie wananchi kwamba ni bure. Kwa hiyo hata kama simu haina salio, utapiga, utapokelewa, utataja namba yako ya kitambulisho, pia utatumiwa, utaelezwa taarifa zako usahihi wake. Kwa hiyo kama labda utagundua kuna tatizo ndio itakulazimu kwenda, lakini kama hakuna tatizo lolote utakuwa umemaliza kusubiri siku yako ya kupiga kura. Sasa labda nayo hiyo namba tuitaje. Hiyo namba ni 0800112100. Labda niirudie tena, 0800112100. Lakini pamoja na hayo, ili kuonyesha kwamba tume iko makini, ikaja pia na njia nyingine kwa wale wapenzi wa mambo ya mitandao na nini, tuna tovuti pia. Kwa hiyo pia mpiga kura au mwananchi akiingia pale akibonyeza, atakuta sehemu imeandikwa uhakiki, atafata taratibu zote zitakazomwelewesha pale na taarifa zake zitashuka, na hivyo kugundua kwamba je, taarifa zangu ziko sahihi ama la. Kwa hiyo kwa kutumia hizo njia tunaona kabisa ambavyo tume imejitahidi kuondokana na misongamano, kwa maana ya kwamba watakaohitajika kwenda kwenye vituo watakuwa ni wachache, na kwa namna hiyo basi tutakuwa tumezidi kuweka uhakika wa afya za wananchi wetu. Asante sana.
Nakuja hapo kwako bado.
Ndiyo.
Mimi awamu ya mwanzo iliyopita nimeandikisha katika jimbo moja, lakini baada ya mwezi mmoja serikali, kwa sababu ni mwajiriwa, nikapata kuondoka pale katika sehemu ambayo kwamba
Uliandikishwa awali.
nimeandikishwa awali.
Ndiyo.
Sasa nikaenda sehemu nyingine. Vipi kuhusu swala hili, itakuwaje? Nitaandikisha tena huku kwa mara nyingine ama ndo itakuwa imepita hiyo?
Hapana, wewe pia ni mhusika wa hili zoezi, kwa maana ya kwamba wewe utakuwa kwenye kundi lile la uboreshaji wa taarifa, kwa sababu tunasema wanaotakiwa kuboresha taarifa ni wale ambao wanakuta labda aidha kitambulisho kina matatizo, lakini wamehama, kwamba sisi huko tunasema shehia. Kwa hiyo kama umehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hutaweza kujinyima haki yako ya msingi siku ya kupiga kura kwa sababu tu ulihama. Kwa hiyo kule kule ulipo sasa hivi utaenda kuboresha tena taarifa zako. Kwa hiyo pia na wewe utakuwa ni mmoja wa hili zoezi letu.